Lakini bado watu wanaenda na wenza kwa kuwalazimisha. Watu hawaendi na wenza wao kwa ulazima, I mean kwa umuhimu, kwa kuelewa umuhimu, isipokuwa wanaenda na wenza wao kwa kuwalazimisha.
Waswahili husema kidole kimoja hakivunji chawa na umoja ni nguvu. Pasina shaka utaungana mimi, utengano ni udhaifu. Ushiriki wa wanaume katika huduma ya afya ya uzazi ni jambo la muhimu sana na linawekwa msisitizo na sera ya afya pamoja na mikakati yake. Umuhimu wake ni kama vile afya ya mama wakati wa ujauzito huwa bora, kwani mwanamume anakuwa mstari wa mbele kumpeleka mwenza wake hospitali pindi anapoona dalili ya hatari. Swali la kujiuliza ni wanaume wangapi wanajitokeza kwenye vituo vya afya wakiwa peke yao ama na wenza wao ili kujifunza kuhusiana na afya ya uzazi na usawa wa kijinsia. Kumekuwa na jitihada nyingi za kumshirikisha mwanaume katika masuala ya afya na uzazi zinazofanywa na serikali na mashirika binafsi ya kitaifa na kimataifa, ikiwemo kupanga mkakati na sera zitakazowashawishi na kuwavutia wanaume kufika katika hospitali na vituo vya afya ili kupata huduma za afya ya uzazi ama kusindikiza wenza wao, lakini mwitikio umekuwa si wa kuridhisha sana. Je, wanaume na vijana wanazungumziaje swala hili?
Nashukuru na kwenda kwanza na mke na watoto wawili, lakini watoto wote hao nilikuwa nashirikiana kwenye ujauzito wao, basi nilikuwa nashirikiana na mke wangu kwenda pamoja kliniki. Mimi nafikiri elimu bado hawajaipata kwa sababu matangazo mengi yanakuwa kwenye kliniki ama mahospitali, vituo vya afya, lakini wangepita labda mitaani kwenye vibao vya kuchezea pool, sio wanakuona nini kwenye maskani hizi, basi ingekuwa bora zaidi wakapata ushawishi mkubwa wa kuweza kuwaelekeza. Mwingine anaweza kusema mimi sasa nafanya kazi, nikienda kusindikiza kliniki nitachelewa hivi, lakini bado si sababu ya msingi, kwa sababu kliniki kwa mwezi anahudhuria mara moja.
Kliniki bado sijawahi kwenda. Kila kitu kina sababu zake. Sijapata sababu ya kwenda kule kliniki, ndio maana sijawahi kwenda.
Lakini ndio eneo ambalo elimu ya uzazi na mambo mengine yanatolewa kule. Huoni kama unakosa baadhi ya vitu kutokwenda?
Naweza kusema kuna vitu baadhi navikosa, lakini kuna vitu vingine baadhi inahitaji elimu kwanza.
Kwa hiyo unaona kwamba bado hujahamasika na hujapata elimu ya kutosha kwenda kliniki ama kwenda kwenye vituo vya afya kupata elimu ya uzazi?
Elimu ya bado kabisa, kwa sababu sisi kama unajua kila kitu kina sababu zake, ndio maana mwanzo nimesema, kwa sababu kama huna mtu wa kusema kwamba labda kuna moja mbili tatu, labda mara nyingi kule lazima kwenda kule hadi uwe na tatizo la msingi. Kama huna tatizo ise kama kituo cha polisi.
Kiukweli vijana siku hizi naweza nikasema wamekuwa waoga kwenda kupima afya zao, labda kusema kuogopa, labda inawezekana akawa na maradhi. Hiyo ndo chanzo kikubwa hasa. Kwa maana vijana wengi kwenda kliniki na mke wake ni changamoto kubwa sana. Ila mimi mwenyewe natarajia pindi mpenzi wangu kama akiwa na ujauzito nitatokea kucheki afya zetu.
Mwanaharakati wa afya ya uzazi na usawa wa kijinsia kutoka shirika lisilo la kiserikali la Young and Alive Initiative, Innocent Grant, anabainisha changamoto ya mfumo dume kama moja ya sababu ya ushiriki hafifu wa jinsia ya kiume kwenye masuala ya elimu ya uzazi.
Japokuwa miaka ya saizi karibuni kidogo tumepiga hatua, kama unavyofahamu, serikali mpaka iliweka wizara ya afya husika waliweka utaratibu wa mwanamke anapokuwa mjamzito kwenda kliniki ni lazima aende na mwenza wake. Lakini bado watu wanaenda na wenza kwa kuwalazimisha. Watu hawaendi na wenza wao kwa ulazima, I mean kwa umuhimu, kwa kuelewa umuhimu, isipokuwa wanaenda na wenza wao kwa kuwalazimisha kwamba ni lazima twende kwa sababu sheria ipo. Lakini kwa miaka mingi iliyopita ni kweli kulikuwa na ushiriki hafifu sana wa wanaume na watoto wa kiume katika masuala ya afya ya uzazi, kama vile mama ni mjamzito, twende wote kliniki, tukahudhurie kliniki ya ujauzito. Lakini pia nataka kupata huduma za uzazi wa mpango, twende wote, mimi pamoja na mpenzi wangu wa kiume tukapate huduma za uzazi wa mpango. Nataka nikapate huduma za afya za kawaida, twende wote, lakini ilikuwa haitokei. Na nafikiri chanzo kikubwa Kinachopelekea kuwa na ushiriki mdogo wa wanaume katika masuala hayo ni jamii ilivyotutengenezea. Jamii imetufanya tuone wanaume hatuna jukumu la kubeba inapokuja katika masuala ya afya ya uzazi. Na tunaita ule mfumo dume sumu. Kwenda kliniki ni umama, unajua kwenda kufuata sijui mambo ya uzazi wa mpango ni umama. Wewe mwanaume unazaa bwana, wewe unajua wewe uzai, wewe unazalisha tu, kwa hiyo hayo sio mambo yako. Na ndio maana hata ukija kwenye takwimu, baadhi ya takwimu utakuta wanawake ndo wanaongoza kwa ushiriki zaidi. Ukienda kuangalia takwimu za maambukizi, wanaopima maambukizi ya virusi vya ukimwi kila siku, wengi ni wanawake zaidi kuliko wanaume, kwa sababu tunaona mwanaume kwenda kupima pima ni umama, unaenda kutafuta nini? Unajua? Kwa hiyo tumetengenezeana dhana za kwamba huu ndo wanaume, huu ndo wanamke, na dhana hizo bila kujua kwamba zinatuathiri sisi kwa namna moja ama nyingine na kufanya ushiriki wetu kuwa hafifu.
Granti anaeleza kuwa afya ya mama mwenye ujauzito na mtoto mwenye afya bora hutegemea zaidi uelewa wa mke na mume kwenye masuala ya afya ya uzazi.
Na wanaume kutoshiriki tu katika masuala ya afya ya uzazi ni hatari. Ni hatari kwa afya ya mama, lakini pia ni hatari kwa wanaume wenyewe, kwa sababu unakuwa unapunguza ule upendo wa malezi, hata baadaye anapokuja kuwa wamepata mtoto au baadaye, unajua hujui challenge zile ambazo mwanamke anakuwa anazipitia, na ni muhimu wewe kuweza kuzifahamu ili kuweza kusaidiana. Kwa hivyo kuna athari kubwa na athari nyingi za kuweka ushiriki hafifu wa wanaume katika masuala ya afya ya uzazi, kuanzia katika kipindi ambacho watu wanakuwa kwenye mahusiano ya kawaida ya kimapenzi mpaka kipindi ambacho watu wanakuwa wanaishi kama wanandoa. Mwanaume kutoshiriki kikamilifu katika masuala ya afya ya uzazi kuna athari kubwa. Athari zake ni kwamba mwanaume mwenyewe hatajifunza. Wanawake mara nyingi wanapokuwa wanaenda kliniki wanajifunza vitu vingi, malezi ya mtoto, namna ya kumpatia chakula, unajua chakula bora ni kipi kula katika kipindi cha ujauzito, lakini pia kujifunza hata magonjwa, maambukizi ya virusi vya ukimwi na namna ya kujikinga na athari zingine ndogo ndogo. Sasa mafunzo haya ukianza kuangalia sio ya mwanamke kutake care mwenyewe, yanahitaji ushiriki wa wanaume pia. Na kwa bahati mbaya mwanaume asipoenda kushiriki anakosa ya mafunzo ya afya. Kwa hivyo ni muhimu sana wanaume na wanawake wote kwa pamoja kushiriki katika nyanza nzima ya afya ya uzazi au dhana nzima ya afya ya uzazi kwa pamoja. Na kama hivyo nilivyosema, umuhimu wake kwanza, wanaume tutajifunza mambo mengi ambayo hatujui, tunahisi haya ni mambo ya kimama, haya ni mambo ya kidada, haya ni mambo ambayo hayatuhusu, lakini ni mambo ya afya, ni mambo ya kutengeneza familia bora. Kwa hivyo tukishiriki kwa pamoja, manake matokeo yake makubwa ni kwamba tutakuwa na familia bora.